Sisi hatuna mashaka na timu yeyote kuja kutumia katika uwanja wa KMC. Kwanza sio uwanja wetu, maana yake ni kwamba hatuwezi kuweka masharti ya aina yoyote katika uwanja huo. Hatuwezi kupanga nani aje nani aondoke. Wenye uwanja ndio wenye mamlaka hiyo. Sisi jukumu letu ni kucheza mechi katika uwanja huo na kuchukua alama tatu na kuendelea na maisha mengine. Lakini ni vyema na ni muhimu wakaja kwa heshima, kwa sababu wameshakuta watu hapo tayari, wakaheshimu wale waliopo na wakajikita zaidi kwenye kucheza mpira.
Si umeona wamekuja na mafagio leo, wamekuja kufagia uwanja.
Ule ni utoto, ni utoto, ni utoto, utoto watu wazima.
Utoto una maana gani? Na wao wanasema wamekuja kusafisha uwanja.
Ni utoto, ni utoto Kilumanga, haina jina jingine, ni utoto tu, ni utoto. Vitoto ndo wanaweza wakafanya vitu kama hivi.
Huna hofu na Yanga?
Ushaanza maswali yako wewe. Ushaanza maswali yako ya kiwake Kilumanga. Sina hofu na mtu yoyote katika mpira huu wa Tanzania, na hilo limethibitika. Baada ya mechi 10 nimeshafanya maajabu makubwa, ni kinara katika ligi, naongoza kwa kila kitu katika ligi ya Tanzania. Namwogopa nani mimi? Kila mtu nimemdhibiti, kila mtu nimemkamata, kila mtu nimemshika.
Na hizi biti wanazopiga pengine umezisikia?
Wanajipiga wenyewe hizo biti. Sidhani kama wanatupiga sisi, kwa sababu sisi hatufanani nao. Sisi tuna maisha yetu, tena maisha bora ya timu bora, kikosi bora. Yaani sisi tuko sawa sawa kwa upande wetu.
Unasema kwa hiyo mtaendelea kukaa KMC.
Ya KMC ndio kwetu hapo, tutaendelea kuutumia uwanja huo mpaka hapo itakapobainika vinginevyo. Lakini kwa sasa uwanja wetu wa nyumbani ni uwanja wa KMC. Na unajua Kilumanga, shida haijawahi kuwa uwanja. Shida huwa ni timu uliyokuwa nayo katika nyakati husika. Kama una timu mbovu, basi kila kitu utakiona kibaya. Kama una timu mbovu, kila mtu utamuona mbaya. Sisi Simba Sports Club tuna timu nzuri na kila kitu ni kizuri kwa upande wetu.
Kwa hiyo unamaanisha wana timu mbovu?
Waangalie zaidi timu yao na wasikimbilie kulaumu kuhusu viwanja, sijui kuhusu uwanja. Lakini jambo jingine la msingi ni kwamba wamechagua kuondoka Azam Complex. Ni vema wakaondoka Azam Complex kwa heshima. Haya wanayoyasema kuhusiana na Azam Complex, kuhusiana na maafisa wa Azam Complex ni kukosa fadhila. Uwanja ambao umeutumia kwa miaka miwili na ukapata mafanikio, huna sababu ya kuondoka na makelele na maneno mengi yasiyokuwa na heshima na utu ndani yake. Ni vyema wafanye mambo mawili, aidha wanyamaze, waondoke kimya kimya, ama watoe shukrani kwa wamiliki wa Azam Complex. Azam Complex ni Mtakuja Primary School, ni uwanja ambao siku yoyote utarudi. Kwa hiyo unapoondoka Azam Complex lazima uondoke ukiwa umeacha akiba maneno. Usijimalize ukazungumza maneno ya hovyo ambayo hayana kichwa wala miguu. Wakati ambao utahitajika kurudi Azam Complex utarudi kinyume nyume huku unaona aibu. Kwa ni vema tukaishi kwenye misingi ya kifalsafa ya kuheshimiana zaidi na kuelewa zaidi kitu gani napaswa kuzungumza ama wanapaswa kufanya. Usiache mbachao kwa msala upitao. Azam Complex haitegemewi tu na timu za Tanzania, bali timu za Afrika zinategemea uwanja huo. Kwa hiyo unapoamua kuondoka, basi ondoka kwa heshima na taadhima. Mapumziko yamemalizika jana Jumapili, na leo Jumatatu tarehe 11 rasmi vijana wetu wamerejea katika uwanja wa mazoezi wa Mo Simba Arena tayari kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mechi yetu ya kwanza ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola.
Mechi hii mnaitazamaje kama Simba sasa kupigania kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi?
Tunataka kuanza vizuri michuano ya kimataifa. Hiyo ndiyo malengo yetu makuu, na ndivyo tunapotazama mchezo wetu huu dhidi ya Bravos do Maquis, ya kwamba ni muhimu tukashinda mchezo dhidi ya wao ili tuanze vizuri hatua ya makundi. Na kumbuka tuko nyumbani, maana yake ni kwamba hizo ni katika alama tatu ambazo tumejiwekea kuchukua katika uwanja wa nyumbani kati ya alama 9 ambazo Tumepanga kuzikusanya.
Hizo alama 9 mna uhakika mtazipata?
Ya, kwanza ni kuweka malengo kwamba lazima tuzipiganie na tuzipate ili tuweze kujiweka katika sehemu nzuri ya kwenda hatua ya robo fainali.
Mnatamba kuchukua alama 3. Hawa wapinzani wenu mnawaangaliaje?
Ya, mpaka imefuzu kuingia hatua ya makundi, maana yake ni mpinzani mzuri, ni mpinzani. Hatua ya makundi unaweza ukafika kwa kubahatisha, lakini sio wote wanaofika kwa kubahatisha. Wengi wanafika kwa ubora wao. Kwa hiyo na yeye tunamtazama kama mpinzani mgumu ambaye amefika hatua kubwa ya makundi. Manake ni kwamba tuna kibarua kigumu siku ya tarehe 27.
Simba ipo tayari kwa hatua ya makundi?
Ya, ndio tumeanza hii leo kufuata huo utayari.
Ukiangalia Simba msimu huu unaiona wapi katika mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho huko?
Naamini tunaweza tukafanya vizuri zaidi kulingana na malengo ambayo tumejiwekea. Safari yetu ya michuano ya kimataifa rasmi inaanza hii leo kwa kuanza mazoezi katika